Ripoti zetu mchana huu huko Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuhutubia taifa leo na kutoa mwelekeo wa vita vya Iran, wakati akidokeza kwamba jeshi la nchi hilo linaweza kumaliza operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Iran ndani ya wiki 2 au 3 na halitohusika na jukumu la kulinda mlango wa bahari wa Hormuz. Wakati huo mashambulizi ya kila upande yanaendelea ambapo watu 14 wamejeruhiwa huko Israel. Mwenzangu Silvia Mwehozi na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa ya ikulu ya Marekani, White House, Rais Trump atahutubia taifa leo ambapo anatarajiwa kutoa mwelekeo na taarifa muhimu kuhusu vita vya Iran. Lakini mnamo siku ya Jumanne, Trump alionyesha kukerwa na washirika wake ambao hawako tayari kusaidia juhudi za vita Marekani, akiwaambia kuwa watatafuta mafuta yao wenyewe. Trump amekuwa na kauli zinazokinzana kuhusu mazungumzo ya kidiplomasia na Iran na kutishia kupanua vita hivyo. Katika mahojiano na televisheni ya Al Jazeera, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alikiri kupokea ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa mjumbe maalum wa Marekani kanda ya Mashariki ya Kati Steve Witkoff. Hata hivyo, alisisitiza kuwa hakuna mazungumzo ya moja kwa moja yanayoendelea na alisema Irani haina imani kwamba mazungumzo na Marekani yanaweza kuzaa matokeo yoyote, akisema kiwango cha uaminifu ni sifuri.
چنین چیزی در حال حاضر بین ما و آمریکا.
Nothing like this exists right now.
Hakuna kitu kama hicho kwa sasa. Nchi kwa kawaida hutumiana ujumbe ama moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
Countries usually send messages to one another either directly or indirectly. This is not negotiation, but this does exist right now.
Hayo sio mazungumzo ya majadiliano, lakini jambo hilo lipo.
We have received messages from the US.
Tumepokea ujumbe kutoka Marekani. Baadhi ni ya moja kwa moja, mengine yanapitia baadhi ya marafiki wetu wa eneo hili, na pale inapohitajika tunajibu ujumbe huo.
Some are direct, some are through some of our regional friends. And wherever it is necessary, we reply to these messages.
Hata hivyo, hakuna majadiliano yoyote yanayofanyika na taarifa zinazosema hivyo si sahihi.
However, no negotiation is taking place, and reports about that are not accurate.
تبادل از طریق.
Wakati huo mashambulizi ya kila upande katika kanda ya Mashariki ya Kati yameendelea. Mapema leo Jumatano, eneo la zamani ubalozi wa Marekani mjini Teheran limeshambuliwa. Eneo hilo limekuwa likidhibitiwa na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran tangu tukio la kuchukuliwa mateka la mwaka 1979. Waasi wa Kihuthi wa Yemen wametangaza kufanya shambulizi la kombora ambalo limeilenga Israel, wakisema kuwa limefanyika kwa ushirikiano na Iran na kundi la Hezbollah la Lebanon. Huko Israel watu 14 wamejeruhiwa na shambulio la kombora katika eneo la kati la nchi hiyo. Ving'ora vya tahadhari ya makombora vimesikika katika maeneo ya kati na kaskazini mwa Israel baada ya jeshi kutoa onyo la mashambulizi. Mapema leo, meli kubwa karibu na pwani ya Qatar imeshambuliwa kwa mujibu wa kituo cha kijeshi cha Uingereza. Bahrain ilitoa tahadhari mbili za makombora yanayokaribia na ikasema shambulio la Iran limesababisha moto katika moja ya vituo vya biashara. Huko Kuwait, shirika la habari la serikali KUNA limesema droni iligonga tanki la mafuta katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait na kusababisha moto mkubwa ambao vikosi vya zimamoto vilikuwa vikijaribu kuudhibiti. Nchini Lebanon, watu 7 wameuawa katika mashambulizi ya kusini mwa Beirut na eneo la karibu, huku jeshi la Israel likisema kuwa lilimlenga na kumuua kamanda mwandamizi wa Hezbollah.
Nam ni Silvia Mwehozi huyo na anajiri katika Mashariki ya Kati katika mzozo unaoendelea. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania. Mamlaka nchini humo imetangaza kupandisha bei ya nishati ya mafuta, hatua iliyosukumwa na mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa taifa hilo la Afrika Mashariki kutangaza ongezeko la bei tangu Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa na taarifa zaidi.
Mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA katika tangazo lake amesema ongezeko hilo la bei linaanza rasmi leo Aprili mosi kote nchini. Viwango vya ongezeko hilo la bei vinatofautiana kwa kuzingatia eneo, ambako maeneo mengine bei hiyo inaonekana kupanda kwa zaidi ya shilingi 1,000 toka ile awali iliyotangazwa mwanzoni mwa mwezi Machi. Jedwali hilo lililotolewa na mamlaka hiyo inaonyesha kwamba bei mpya ya petroli katika jiji la Dar es Salaam ni shilingi 3,820 wakati diesel ikiuzwa kwa shilingi 3,806, ilhali mafuta ya taa bei yake sasa ni shilingi 3,684 kwa lita moja. Wasiwasi wa kuwepo uwezekano wa kupanda bei ya nishati ya mafuta ulianza kujitokeza tangu mwanzoni mwa juma hili, hasa baada ya kampuni kadhaa kufichua taarifa ya kukabiliwa na uhaba wa mafuta. Baada ya ongezeko hilo la ghafla, wengi sasa wanahisi uwezekano wa kupanda pia gharama za mahitaji mengine ikiwemo nauli za usafiri wa mabasi. Mfanyabiashara Yohana Sostenes Lishin anasema kutokana na hatua hiyo mpya, anaona hatakuwa tena na uwezo wa kuendelea kuagiza bidhaa zake kutoka nje na pengine akalazimika kusimamisha kwa muda.
Mimi nashughulika na kusafirisha vyuma kutoka nje ambavyo vinafika Dar es Salaam hapa na kupeleka mkoani.
Kwa sasa hivi kwa mzigo ambao niko nao nafikiri kwamba kama nitabahatisha kusafirisha naweza nikastop kwanza kwa ajili ya kusubiri myumbo wa bei ya mafuta.
Hatua ya Tanzania kutangaza ongezeko la bei ya mafuta linakuja wiki chache baada ya mamlaka nchini kueleza kwamba taifa lilikuwa na hifadhi ya kutosha nishati hiyo hadi kufikia Julai mwaka huu. Ama wakati alipokutana utendaji wa sekta hiyo hivi karibuni, waziri wa nishati Deogratias Ndejembi, mbali ya kukiri soko la dunia kuyumba, lakini aliwatoa wasiwasi wananchi kuhusu hali ya upatikanaji wa mafuta nchini akisema ni ya kutosha.
Hivyo hatutarajii yale tunayoyaona yakitokea maeneo mengine yakatokea hapa nchini kwetu.
Ama katika hatua nyingine, serikali imesema pamoja na mkwamo unaoendelea kushuhudiwa katika eneo la Ghuba, Tanzania huenda isiathirike sana na ongezeko hilo la bei. Akiwa bungeni hii leo kuwasilisha bajeti ya serikali, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ameliambia bunge hilo kwamba matumizi ya gesi yameanza kupewa kipaumbele na serikali.
Vifaa vyetu vinatumia nishati ya gesi, maana yake hatutaathirika sana yanapotokea matatizo kama haya kwenye nchi zinazozalisha mafuta.
Mataifa kadhaa ulimwenguni yamekuwa yakichukua hatua kadhaa kukabiliana na ongezeko la kasi ya bei ya mafuta kutokana na vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Baadhi yanachukua mkondo wa kuondoa kwa muda wa kodi katika bidhaa hiyo kama hatua mojawapo ya kupunguza. Ndejembi, mbali ya kukiri soko la dunia kuyumba, lakini aliwatoa wasiwasi wananchi kuhusu hali ya upatikanaji wa mafuta nchini akisema ni ya kutosha.
Hivyo hatutarajii yale tunayoyaona yakitokea maeneo mengine yakatokea hapa nchini kwetu.
Ama katika hatua nyingine, serikali imesema pamoja na mkwamo unaoendelea kushuhudiwa katika eneo la Ghuba, Tanzania huenda isiathirike sana na ongezeko hilo la bei. Akiwa bungeni hii leo kuwasilisha bajeti ya serikali, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ameliambia bunge hilo kwamba matumizi ya gesi yameanza kupewa kipaumbele na serikali.
Vifaa vyetu vinatumia nishati ya gesi, maana yake hatutaathirika sana yanapotokea matatizo kama haya kwenye nchi zinazozalisha mafuta.
Mataifa kadhaa ulimwenguni yamekuwa yakichukua hatua kadhaa kukabiliana na ongezeko la kasi ya bei ya mafuta kutokana na vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Baadhi yanachukua mkondo wa kuondoa kwa muda wa kodi katika bidhaa hiyo kama hatua mojawapo ya kupunguza. Ndejembi, mbali ya kukiri soko la dunia kuyumba, lakini aliwatoa wasiwasi wananchi kuhusu hali ya upatikanaji wa mafuta nchini akisema ni ya kutosha.
Hivyo hatutarajii yale tunayoyaona yakitokea maeneo mengine yakatokea hapa nchini kwetu.
Ama katika hatua nyingine, serikali imesema pamoja na mkwamo unaoendelea kushuhudiwa katika eneo la Ghuba, Tanzania huenda isiathirike sana na ongezeko hilo la bei. Akiwa bungeni hii leo kuwasilisha bajeti ya serikali, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ameliambia bunge hilo kwamba matumizi ya gesi yameanza kupewa kipaumbele na serikali.
Vifaa vyetu vinatumia nishati ya gesi, maana yake hatutaathirika sana yanapotokea matatizo kama haya kwenye nchi zinazozalisha mafuta.
Mataifa kadhaa ulimwenguni yamekuwa yakichukua hatua kadhaa kukabiliana na ongezeko la kasi ya bei ya mafuta kutokana na vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Baadhi yanachukua mkondo wa kuondoa kwa muda wa kodi katika bidhaa hiyo kama hatua mojawapo ya kupunguza wananchi, wakati mengine yakitangaza mikakati.